Alright, mtazamaji wa VOT Media, is another beautiful day.
Sure.
Hii tunaitaga Bad Monday, au sio? Karibu sana kwenye trending chapter ya VOT ENT.
Yeah, man.
I got my boy Allen Snipe on this one. Tuko zetu hapa kwa ajili ya kusogezea story fulani za kiburudani ambazo zimeweza kutrendi all over the weekend, au sio?
Chee! Yeah. Yeah, man, unajua weekend ilikuwa moto sana, weekend mambo mengi sana ambazo zimehappen, au sio?
Yeah, yeah man.
Lakini pia hata leo wenyewe imekuwa ya moto sana, unajua.
Yeah. Siku hata leo pia imekuwa ya moto mzee wangu hapa na pale, ma trending ya kiburudani kama yote.
Yeah. Yeah. Yeah, man.
Kwa tuko tu sawa hapa.
Au sio?
Yeah.
Bwana, karibu sana kwenye trending chapter. Mimi naitwa Allen Sniper, niko na my brother Mausha Prasta. Hii hapa ni VOT ENT. Hakikisha kwamba umesubscribe na michongo yote unaipata hapo, au sio?
Oh yeah.
Bwana Konde Boy design fulani kama sio single tena. Mwenetu ameukataa usingo, unafahamu.
Yeah.
Na by the way, ilikuwa ni jana. Jana alikuwa ameenda Insta live akawa anazungumza na mrembo wake bwana, kutokea kipande fulani hivi cha Rwanda pale, au sio?
Oh yeah. Oh yeah. Rwanda pale. Yeah.
So jana watu wengi walishindwa kumjua ni nani, lakini leo mzee akatia tagi, au sio?
Oh yeah.
Ametia tagi kupitia Insta story yake, au sio bwana? So mchizi design fulani, sio single tena.
Oh yeah. E bana, kiukweli Harmonize sio single again. Au sio? Kama vile trending ngoma yake ambayo inafanya vizuri by the way all over the world ambayo inaitwa Single Again, aliweza kuintroduce hivyo baada ya kuachana na Kajala Masanja ambaye alikuwa ni baby mama wake, au sio?
Yeah, man.
Amepitia kipindi cha takriban kama miezi minne mitano hivi ya kuwa single, lakini kama mimi ninavyojua Azmau Shapurasa ni kwamba mwanaume yote ambaye yuko lijali, yani kukaa muda mrefu kama hapo single, umejitahidi sana.
Yeah.
Angeweza kuzidisha miezi zaidi ya hapo, kweli ningemwona Konde Boy ni mwamba, lakini kweli ukweli haujifichi, mwanaume yote lijali lazima awe na mtu wake, mtu wake wa karibu, ikiwezekana atafunge naye ndoa hapa na pale. Lakini ndio maana nani Harmonize sio single tena.
Yeah.
Amemintroduce mpenzi wake mpya kutoka hapo kwa majirani zetu Rwanda. By the way, huyu baby mama anaitwa Fiona au Instagram anajiita yolo_the_queen.
Yeah. Yeah.
Kitu ambacho nimekipenda by the way ni ushawishi ambao ako nao Konde Boy kwa hivi sasa, au sio?
Konde Boy.
Kwa sababu unaweza ukaona kabla huyu mwanamke hajatambulishwa na Harmonize kwamba ni mpenzi wake, alikuwa na followers ya 51K, kwa maana ya watu 51,000 pekee. Na hii inachangiwa labda kutokana na kijiji ambacho kiko pale Rwanda. Nikisema kijiji ni kwamba idadi ya watu, si ndio?
Yeah, man.
Kwa hiyo Konde Boy baada ya kumuintroduce tu, mimi naamini kabisa kibongobongo na wabongo ndio waliweza kufanya kumfollow yule baby mama wa Harmonize, na hivi sasa ana 314K, watu 314,000 pale kitaa cha Instagram masaa kadhaa tu baada ya kuwa introduce kwamba ni mpenzi mpya wa mwanetu Konde Boy, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah, man.
Mimi nimpe tu shout out by the way, naamini kwa huu muda ambao amekaa na kutafakari na kuchukua hatua, atakuwa amechukua hatua sahihi, atakuwa amemappoint mtu ambaye ni sahihi kwake.
Yeah.
By the way, watakuwa wanaongea lugha moja na anatarajia labda mahusiano yao yataweza yakaenda mbali zaidi.
Yakaenda viral na ukiangalia Harmonize pia kitu ambacho nimenoti ni moja kati ya mshikaji ambaye anapenda wadada ama wanawake wenye maumbile makubwa, au sio?
Yeah. Oh yeah, Mamisi Bantu.
Mamisi bando fulani hivi ambao wamenyoka.
Yeah.
Yani uumbaji ulifanyika vizuri, unafahamu. Na alishare pia kupitia ile live ambayo alikuwa ameenda akasema kwamba ni msichana ambaye amekuwa akipiga naye story zaidi ya miaka 3, au sio?
Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
So far so good, usikute anamjua, au sio bwana? Ndio maana akaamua introduce, atutambulishe sisi wa Tanzania, amtambulishe.
Yeah.
Na Harmonize unamjua ni mzuri sana kwenye kutoa zawadi.
Amini kwamba.
Ameshamwandalia mtoto zawadi yake, unajua. Amepewa bookmark na promoter anakofanya show, ameweka Insta story yake na akasema kwamba this is for my baby, au sio?
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo akirudi nini atampa zawadi yake. Kwa hiyo
Lakini Allen Sniper, mimi naweza nikaihusianisha hiyo na ile post ambayo aliposti Harmonize kama sio jana usiku kwa kuamkia leo.
Yeah.
Aliweza kushare kwenye Insta story yake by the way picha ya Hamisa Mobetto, afu akasema kwamba Hamisa Mobetto ni miongoni mwa mdada mrembo ambaye haliliwi sana na wanaume wengi, ila yeye anaamini kwa imani yake kwamba ni mwanamke ambaye anaweza akawa na mwanaume yoyote yule kasoro yeye Konde Boy.
Yeah. Yeah. Au vipi?
Nadhani ni kwa sababu labda alikuwa tayari yuko na Loyo the Queen, Yolo the Queen by the way.
Yolo the Queen.
Yeah, ndo maana aliweza kuaddress kitu kama kile pale.
Lakini mi kuna kitu kimoja ambacho nadhani Harmonize anajaribu kukitengeneza.
Oh yeah.
Unajua kwa sasa hivi yuko kwenye upepo wa ngoma yake, ngoma yake iko peak sana.
Yeah.
Unafahamu miezi michache iliyopita pia kulikuwa kuna hizo trending kwamba anatoka na mrembo ambaye anaitwa Shiski, yeah, kitu kama hicho unajua.
Yeah. Oh yeah.
Ambapo siku ya birthday yake ilionekana gari ya yule dada ambaye ni Range ile kuja nyumbani kwake. Sasa Range fulani hivi nyekundu, unanielewa vizuri.
Range fulani nyekundu hivi. Oh yeah.
Sasa na akasema kwamba hii Ni my baby amekuja kunifanyaje? Kunifanyia kitu hiki, au sio?
Yeah.
Wakati huo pia jamaa ana trend yuko single.
Yuko single.
Si umeelewa vizuri?
Yeah.
Leo anatuletea mpenzi mwingine.
Mpenzi mwingine.
Mimi naona kama ni promo hivi ambayo inaendelea au inakuwaje?
Yeah.
Simuelewi Konde Boy kweli amesaliti chama la wasingo.
Amini kwamba mimi namwamini moja kwa moja kwa sababu by the way ni kioo cha jamii Harmonize, anaongea na watu wake na by the way watu wake wamekuwa wakimpa support mara kwa mara.
Yeah.
Hawezi kuamua tu kuja na habari ya uongo kwa lengo la kujifurahisha au promo na nini, kwa sababu by the way hata hiyo Single Again, the moment yuko single alikuwa anafanya vizuri na ana trend vizuri.
Yeah. Okay.
Mimi naona ni maamuzi ambayo ameyachukua moja kwa moja na yuko sawa, lakini kwa upande mwingine pia mimi ningeona labda Harmonize angeendelea kustick single hata kwa miezi miwili mbele hivi, ili hii ngoma iendelee kumlipa zaidi na zaidi.
Of course. Halafu hata angefanya private hayo mahusiano yake, lakini I don't know, it is what it is. Mshikaji ametutambulisha kwamba ndo pisi yake, na ukiangalia Single Again bado inazidi kutembea vizuri sana, hasa kipande cha Wapopo pia.
Yeah. Yeah.
Nimeona washikaji zetu Wapopo pia wanaendelea kuielewa hii ngoma.
Yeah, nimemwona Don Jazzy aliweza kujisnap, yupo kwenye gari yake nini, kwamba anasikiza Single Again, akasema kabisa pale kwamba ni miongoni mwa ngoma zake ambazo ni bora sana, anaziaminia.
Yeah. Yeah, man.
Lakini Davido Adeleke pia aliweza kusema, aliweza kumDM moja kwa moja Harmonize na kumwambia kwamba hii ngoma tunaipenda sisi, yani mimi, yani Adeleke mwenyewe Davido pamoja na baby mama wake ambaye ni Chioma, wote wanaupenda wimbo wa Single Again.
Yeah. Yeah.
By the way, wakati huyu amekuja na Timeless album, watu waliweza kudiss like yo, yani Davido ameona kwa sababu wimbo wa Harmonize unafanya vizuri, yeye ameamua kuja na Timeless ili aweze kumzima mwanetu Konde Boy.
Yeah.
Lakini kitu kizuri ambacho ameweza kukionyesha ni vile kushare kwenye Insta story yake, lakini moja kwa moja kumwendea kwenye direct message pale Instagram na kuchati na nani na Konde Boy. Kitu kizuri sana ambacho nimependa. Fresh, mimi na wabrace yani.
Yeah, tumbless mwanetu Konde Boy na hii issue ambayo imefanywa na Don Jazzy asiichukulie poa.
Yeah. Oh yeah.
Unafahamu mshikaji anaimiliki Mavin Records ambayo imetoa wasanii wakubwa kama Rema, yes, Ayra Starr, tumemwona pia bidada Tems anazidi kutembea huko mbele.
Oh yeah. Yeah. Yeah man. Oh yeah.
Bana, hiyo ni kuhusiana na Konde Boy, au sio mchizi wetu kutokea kipande fulani hivi cha Gasiri, hapa naizungumzia Mtwara, Tanzania.
Yeah. Kwenye korosho na gesi.
Unachimba ndani ndani kule unakutana na kijiji kinaitwa Chitoori. Oya, so poa.
Na watoto wa Tandahimba Tandahimba ndio wala huko tunaongea lugha moja.
Yeah man. Bana, tukipiga chini mchongo wa Konde Boy, bado tunasalia ndani ya plus 255.
Oh yeah.
Tumeona sasa hivi wasanii wa Tanzania wamekuwa wakijipambanua hasa kwenda kimataifa, au sio?
Oh yeah. Amen.
Tumeona mzigo mwingine ambao Vanny Boy ameudrop siku ya leo.
Oh yeah.
Bana, moja kati ya chupa ambayo limedondoka kutokea kwenye Flowers EP inaitwa Vacation, au sio?
Vacation.
Ngoma lishadondoka na sasa hivi inaonekana kama linasumbua sana kutokana na clip ambazo mshikaji wetu anashare kupitia Instagram yake.
Yeah.
Tumeona watu kutokea Mexico, tumeona watu kutokea South Africa, tumeona watu kutokea Poland na vitu kama hivyo wanashare mzigo ule pale wakiwa wapi?
Oh yeah.
Wakiwa ma vacation.
Oh yeah.
So far wewe unaionaje hii ngoma?
Yeah, Flowers EP, Flowers 3 EP by the way, ni EP kali sana. Au sio?
Yeah.
Kuna Forever mle ndani mara tu baada ya kurudiana na baby mama yake Fahyvanny, au sio? Faima, Mama Jaydan, si ndio?
Yeah.
Aliweza kurelease hapa EP. So far so good, mwanetu anaendelea vizuri na ameshare yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ameweza hii video imeweza kushutiwa kwenye nchi takriban 10, au sio? Kwa haraka haraka ni Tanzania, Kenya, maandishi matatu pale USA, lakini United Kingdom kwa maana ya Uingereza, kuna United States of nini Arab sijui nini nini ile Dubai pale, Uturuki pia, Indonesia, Albania, Zimbabwe pamoja na South Africa.
Yeah.
Kitu ambacho kina reflect hapo ni kwamba kwenye masaa 12 by the way yaliyopita baada ya kuiupload ile kitu alikuwa na 38K views, lakini alikuwa namba 18 on trending, au sio? Na ule wimbo pamoja kwamba umeshutiwa kwenye nchi 10, lakini cha ajabu kwamba wimbo wenyewe watu labda walikuwa wanategemea labda kila nchi angekuwa amededicate kwa kuipa dakika moja labda ya shorts fulani, lakini wimbo wenyewe una dakika 3 na sekunde 49 tu pekee. Mzee wangu, unaweza kuona jinsi gani kwamba mwamba yuko vizuri kwanza kwenye investment, swala zima la uwekezaji.
Yeah.
Kitendo cha Rayvanny kwenda kushuti wimbo mmoja, video ya wimbo mmoja kwa nchi takriban 10 inaonyesha jinsi gani kwamba mwamba anaipenda kwanza kazi yake, na anamaanisha ni kwa sababu muziki ni biashara, na ni biashara ambayo inakuwa kwa kasi sana na inawatoa wanetu kimasomaso kutoka hatua moja ambayo ya chini sana wana reach development kwenda kwenye hatua fulani ambayo ni ya juu sana, afu ni kali sana by the way. Ni kitu kizuri sana, ni mfano wa kuigwa hata kwa wasanii wengine ambao wanakuwa pia, wasiogope.
Yeah, sure.
Uwekezaji kwenye muziki unatakiwa sana, kwa sababu muziki tunaweza tukauona by the way unavyowalipa watu kwa namna moja ama nyingine. Umeona? Kwa hiyo Vanny Boy ametisha sana kwa kazi yake hiyo hapo, ni nchi 10. Issue kubwa hapo ni issue Issue kubwa hapo ni nchi 10 ambazo zimehusika kwenye hicho kichupa.
Yeah.
Lakini good news tena.
Kwenye
E bana, director Iris Mzava aliweza kutumia shots za simu tu, yani kamera iliyotumika pale ni simu ya mkononi mwanangu.
Ah, bwana noma sana.
Sasa sijui ni simu ya aina gani ile pale, by the way hajaweza kuweka wazi kwamba ni brand gani ya simu ambayo ilihusika kwa namna moja ama nyingine.
Ni brand gani? Okay, bwana, big shout out pia kwa sababu naona kitu ambacho Vanny Boy amekuja nacho.
Yeah.
Naona kabisa kwenye zile njia za Single Again.
Oh yeah, si ndio?
Umeelewa vizuri?
Na Rayvanny by the way aliwini sana baada ya kumrudia Fayman.
Au vipi?
Dua zikawa nyingi, kila mtu alicomment kwa nani, kwa namna fulani positive sana.
Yeah.
Hicho kitu pia waga kinaongeza namna fulani kwa namna moja ama nyingine. Unajua ukiwa unakomentiwa kwa kulaumiwa na nini, mikosi inaweza kukuandama, lakini kama watu wanakusifia na kukupongeza kwa maamuzi ambayo ni bora sana umeyafanya, mfano kuigwa kwenye jamii, ndio maana mwanetu anapiga hatua pia.
Au sio?
Yeah.
Bwana, kuna mshikaji wetu ambaye yuko kitaa sasa hivi unaitazama show au vipi bwana, na una kipaji cha kufanya muziki bwana, usiache kufanya, amini kwenye kile kitu ambacho unakifanya, kwa sababu tunaona uwekezaji kama huu wa mamilioni, watu wanatembea nchi 10 au sio, mabara tofauti kwa ajili ya kushuti video ya dakika 3 na sekunde zake, umeelewa vizuri?
Yeah. Alafu ni mabara tofauti tofauti. Yeah. Oh yeah.
So it's like muziki unalipa sasa hivi, ni hela nyingi. Kama una kipaji, amini kwenye kitu ambacho unakifanya, au sio bwana?
Yeah man. Yeah.
Tukiachana na hiyo, naiona pia ya Toto Badi.
Yeah.
Kuna jambo lake ambalo analifanya tarehe 12, lakini kuna comment pia ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii, jamaa kama ameweza kuwateka mama na mtoto wake kwenye promo, kutokana tu na ile clip ambayo ilionyesha pia Kajala amehusika kwenye moja kati ya clip ya kupromote hiyo show ya Marioo ambayo inaenda kufanyika.
Oh yeah. Yeah. Pamoja. Yeah.
Ukiangalia Marioo tokea ametoka since day uno, tunaitambua ngoma yake ya kwanza ambayo Da Kugumu mpaka this time around tunaona grafu yake imezidi kupanda juu, yani inazidi kuimarika.
Da kugumu. Oh yeah. Na kuimarika pia. Yeah. Yeah.
Yes, hii kwa upande wako unaizungumza vipi?
Ni miaka 7 pekee kwenye industry ya Marioo as a star yani. Baada tu ya Da Kugumu kutoka, Marioo akaingia kwenye ustaa moja kwa moja.
Yeah.
Akaja na ngoma fulani za kujililisha, watu wakasema mbona Chalia analia sana nini na nini.
Oh yeah.
Mwamba ameanza na mabenga, ametoa mapiano na vitu vingine, na ukisikiliza hii TKYK kwa maana ya kwamba The Kid You Know ni album fulani hivi ambayo ni kali sana.
Yeah.
By the way, hata expectations za watu na hata mtu ambaye alikuwa na compete kwa kiasi kikubwa sana na Barnaba Classic kwenye ile Love Sounds Different, utaona moja kwa moja ni Marioo ndo alikuwa anamcompete sana like yo, kwamba album ya Marioo au ya Barnaba nani itachukua tuzo.
Yeah.
Akachukua Barnaba, sio kesi. Sasa hivi Marioo amekuja na jambo lake ambalo litafanyika tarehe 12 ya mwezi Mei.
Yeah.
Mwezi huu by the way unaweza kuona ni siku 4 tu zimeweza kusalia. Siku ya Ijumaa itakuwa.
Yeah.
Sawa. Inaitwa Deluxe Edition ya The Kid You Know album.
Yeah man. Yeah man.
Kitu ambacho mimi nimekiona hapa cha kwanza ni kwamba Marioo amekuja na mwendelezo wa albamu yake. Kwa nini anakuja na mwendelezo? Ni kwa sababu labda kwa namna moja ama nyingine investment aliyoifanya kwenye hii album ni kubwa sana, kwa hiyo anataka kurudisha kwa namna moja ama nyingine na kufidia fidia magepu, ndio maana anaandaa events kama hizi. Lakini sio hivyo tu, creativity ambayo yako nayo Toto Badi, au sio?
Yeah.
Jinsi gani anakuja na show ambayo inaweza ikawateka watu na ikanilipa.
Yeah.
The Kid You Know Deluxe Edition, au sio? Moja kwa moja tiketi zake ni bei reasonable kabisa, na unaweza kuona the way anavyoipromote kuanzia tu ile first edition, inaweza nikasema The Kid You Know wakati inazinduliwa na sasa hivi wakati ni deluxe edition.
Yeah.
Moja kwa moja mara nyingi show za Marioo zinahudhuriwa sana na mastaa, au sio?
Yeah.
Mastaa ndo watu ambao hajali, anaelewa hii ni biashara, lakini hii ni support ambayo natakiwa nimpe Marioo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ndo maana Marioo anawini sana kwenye show zake na zinamlipa kwa namna moja ama nyingine, kutokana na kwamba anawa involve sana mastaa. Kwa sababu nikiangalia mfano mzuri Baba Levo, lakini pia Alikiba, Kajala Masanja pia, Paula Kajala, wote ni mastaa wale pale.
Yeah. Yeah.
Na wameona moja kwa moja kwamba wanamshika mkono mwanetu kwa kuhamasisha watu kwa namna moja ama nyingine kwamba waweze kujitokeza kwa wingi kununua ticket ili waweze kuwa sehemu ya show siku ya tarehe 12. So far so good. Marioo pia ni Mnyamwezi fulani ambaye anakumbuka alipotoka. Nimependa sana baada ya kuona tena story nyingine na trend, kwa maana ya kwamba yule mshindi wa pili wa Uni Talents, au sio?
Yeah.
Mashindano ya Uni Talents baada, by the way, ambaye yanahusisha wanafunzi wa vyuo. Kuna mwanetu ambaye anaitwa, jina limetoka kidogo, yule Chalia ambaye amekuwa mshindi wa pili.
Wewe endelea, ngoja nilichekeche hapo chap chap.
Oh yeah. Mwanetu Moja ya zawadi ambazo amezishinda baada ya kuwa mshindi wa pili wa Young Talents ni kupewa zawadi ya kurekodi EP, au sio?
Okay.
Lakini yeye alivyohojiwa na baadhi ya waandishi wa habari ali address moja kwa moja kwamba yeye kwenye EP hiyo ambayo atakuja kuja nayo kama zawadi ya ushindi wa pili wa Young Talents, moja kwa moja natamani kwenye ile EP collab mojawapo ambayo yeye anaitaka sana ni afanye na Marioo Toto Badi.
Yeah. Jamaa anaitwa Little Boy.
The little boy, au sio? Okay. Kwa hiyo jamaa akasema moja kwa moja kwamba mimi natamani nifanye collab na nani?
Na Marioo.
Na Marioo. Lakini Marioo alivyoona vile amekuja kurespond pale na kusema kwamba moja kwa moja kwamba mimi mwenyewe nipo tayari, chalia nitumie tu jina la wimbo na namna wimbo unaotaka uwe, tutengeneze chemistry, tuje na bonge moja la collab. Kwa hiyo kitu kizuri pia.
Au sio?
Marioo anakumbuka alipotoka by the way.
Okay, shout out kwa Marioo, ni moja kati ya kijana ambaye amekuwa na uthubutu, kijana fulani ambaye amekuwa ni mchapakazi, kijana fulani ambaye amekuwa na ubunifu, umeshauzungumza hapo creativity and stuff like that, lakini ni moja kati ya kijana ambaye amekuwa na ushawishi.
Haogopi. Yeah. Lakini tunapokuwa tunampongeza Marioo tusisahau pia management yake chini ya Abba Process ambaye kwa namna moja ama nyingine ndo producer wa kazi nyingi sana za Marioo.
Yeah.
By the way, naweza nikasema kwenye industry ya Bongo Flava ndo producer aliyofanya project nyingi na Marioo kuliko producer mwingine yeyote, au sio?
Yeah.
Hatuwasahau maproducer wengine, lakini kwa namna moja ama nyingine Abba mbali tu na kuwa producer, lakini kwenye ile management ambayo ako nayo Marioo, Abba ana mchango mkubwa sana pia. Shout out kwake.
Shout out pia kwa Abba Process, na ndo ameichukua tuzo ya producer bora wa muziki wa Bongo Flava 2022.
Oh yeah.
So big time kwa Abba Process. Twenzetu mpaka kipande fulani hivi cha SA kwa Madiba pale, au sio?
Kwa Madiba.
Bwana, siku ya Jumamosi pia kulikuwa ni usiku wa tuzo. Hizi tuzo zinaitwa Metro FM Awards, ambapo kulikuwa kuna wasanii wengi ambao wamekuwa nominated sana, lakini moja kati ya watu ambao wameibuka kidedea ama wamekimbiza, wametoka na tuzo nyingi pale bwana ni marehemu AKA Kiernan Forbes.
Oh yeah. Metro FM. Yeah. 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 Kiernan Jarryd Forbes, AKA.
Mwenetu ameondoka na tuzo 4, au sio bwana, ambazo zilifanyika usiku wa Jumamosi pale.
Yeah. Yeah.
Of course watu wengi wame appreciate sana hichi kitu ambacho kimefanywa na Metro FM kwa kudedicate hizi tuzo kwa mwenetu AKA.
Yeah. By the way, ni kitu kizuri sana, lakini pia nitoe shout out nyingi sana kwa mamake na AKA Lynn Forbes. By the way, bi mkubwa pamoja na kufiwa na kijana wake ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha yake, lakini anaonekana kuwashukuru sana Megas kwa sababu AKA miongoni mwa nickname yake ambayo ilikuwa ni kubwa sana ni Super Mega.
Yeah. Super Mega.
Kutokana na ile Super Mega wakaja kupata kitu kinaitwa Megas. Ameacha Legacy lakini amewaacha Megas ambao ni mashabiki wa nani? Wa AKA. Nadhani moja kwa moja pia niwapongeze hapo Megas kwa sababu ndio waliofanikisha hizi tuzo kuweza kupatikana. Kwa namna moja ama nyingine wenyewe ndio waliompigia kura.
Yeah.
AKA ameshinda Best Collaboration Song of the Year ambapo ameimba na mwanamuziki Nasty C, rapper pia kutoka ZA pale pale kwa Madiba. Ngoma inaitwa Lemonade, si ndio?
Yeah, Lemonade.
Yeah. Lakini pia ameshinda Best Male Artist of the Year, mwanamuziki bora wa kiume wa mwaka.
Yeah. Sani
Lakini pia ameshinda Best Hip Hop Artist of the Year by the way, lakini pia ameshinda Best Artist of the Year in general yani.
Yeah.
Yaani sasa alikuwa anabana pua, alikuwa anaimba mapiano, alikuwa anaimba hip hop na nini.
Yeah.
Yeye ndo amewafunika wote.
Yeye ndio msanii bora yani msimu.
Ametangulia mbele za haki by the way, lakini kutangulia kwake mbele za haki sio kwamba kazi zake hazitambuliki. Kama tunavyosema mwanamuziki, kazi ya sanaa sio tu muziki, hata filamu iwe sijui uchoraji na nini.
Yeah.
Ukishaifanya tu ile kazi as an artist, hiyo kazi itaishi, si ndio? Ndio kinachokuja kutokea hata kwa mwanetu nani? AKA.
AKA.
By the way, kitu kizuri sana, mimi niwapongeze sana South Africa, niwapongeze sana Metro FM, lakini pia nimpongeze mama yake na AKA kwa sababu kwa namna moja ama nyingine mauzo, lakini zawadi za hizi tuzo na appreciation ambayo umempa AKA kwa namna moja ama nyingine itaweza kusaidia hata makuzi ya nani? Ya binti yake ambaye aliweza kumwacha, si ndio?
Yeah, binti yake anaitwa Cairo, na kilichowapendeza watu si kwamba tuzo zinatolewa.
Cairo.
Kwa mfano hiyo tuzo ya kwanza ambayo ilitolewa pale ni best collaboration.
Oh yeah.
Alipanda mama, alipanda baba pamoja na mtoto. Sasa mtoto alivyoichukua ile tuzo akaomba perform ngoma ya baba yake.
Ya baba yake,
Kwa hiyo akawa kama anaimba hivi, unajua, akawa anaendeleza ile legacy, unafahamu.
yeah. Oh yeah.
Lakini shout out pia kwa mamake mzazi Lynn Forbes, ameonekana pia kwenye I mean mamake mzazi ameonekana pia kwenye kaburi la AKA na amezipeleka zile tuzo kwa mwanae, au sio?
DJ Nzinli. Mamake na AKA, Lynn Forbes. Yeah. Kitu kikubwa sana pia kingine hicho.
Amepeleka tuzo kaburini, lakini pia alienda na bendera ya South Africa akaitandika kwenye kaburi la mwanae.
Oh yeah.
Hii ni kwa ajili tu ya kuappreciate mchango ambao AKA ameufanya, kwa sababu mchizi alivyokuwa anaenda kuperform hasa show za nje ya South Africa alikuwa anaitumia pia bendera ya South Africa, either ataifunga kwenye microphone yake ama ataifunga mkononi.
Yeah. Bendera ya ZA. Yeah.
So mama Ana appreciate kile kitu ambacho alikuwa amekifanya mwanae kwa ajili ya nchi yake. So far RIP AKA.
Yeah, man.
Na nikwambie tu kuhusiana na mauaji yake, polisi bado wanaendelea na uchunguzi. Au vipi?
Yeah, na ilikuwa ni tarehe 11 February mwaka huu 2023.
Yeah, tarehe 11 Februari jamaa tulimpoteza.
Yeah, live long Super Mega, au sio?
Yeah man. Yes. Bwana, yes, tumemaliza na Super Mega, au sio?
Oh yeah.
Lakini mwanetu nikwambie tu kuhusiana na tuna mchongo, au sio?
Yeah man.
Wa kurekodi hapa. Tuna studio moja kali sana.
Yeah.
Wewe ni msanii unaimba, au sio? Unataka kupigwa picha kali. Hebu ambie kwanza mzee wangu.
Bana, kunayo darasa la muziki hapa VOT Studio, lakini pia kunalo punguzo la 50%.
Yeah.
Kwa hiyo mdau ambaye unajishughulisha na sanaa ya muziki, karibu sana hapo, kutane na producer Nungu pamoja na producer Magashi kwa ajili ya kulisimamia hilo hapo. Punguzo la 50% by the way. Sambamba na hilo, punguzo hilo la ofa lipo mpaka kwenye matangazo.
Yeah man.
VOT Media pia tunazalisha matangazo kwa mfanyabiashara, wewe mwenye taasisi yako ambapo kuna namna moja au nyingine unataka tukusaidie kukusogeza hatua moja au mbili au hatua kadhaa mbele. Nafasi bado ipo, gharama ni nafuu sana. Unaweza ukafika hapo ofisini kwetu, tuko Rose, barabara ya kuelekea Malimbe Sauti. Ukifika hapa sisi tunakusaidia kwa namna moja au nyingine kwa gharama nafuu sana. Nasisitiza, gharama ni nafuu sana wanangu, au sio? Karibuni sana by the way.
Ngoja niwape shavu.
Yeah.
Dondoka kwenye trending chapter, au sio?
Yeah.
Sisi tu tunakubrand hapa. Njoo ufanye kazi na sisi alafu kila kitu kinakuwa barida.
Yeah. Yeah.
Bwana, mimi naitwa Alan Sniper, behind the camera naitwa my brother from another mother, Comic Cliff. Niko na
Oh yeah. Mausha Purasa _255 kita cha Instagram. Bye bye.
Chi.